Naam, na hii ni Uhondo TV. Jukumu letu sisi ni kukujulisha wewe mtazamaji wa Uhondo TV yale mengi yanayojiri hususan katika vile viunga vya kimichezo. Kufuatia sintofahamu ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii juu ya tofauti zilizopo kati ya Ali Haji Manara, ambapo sasa wameamua kuzizika tofauti zao. Kufuatia ukurasa wa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameweza kuandika: Kitu kimoja nimejifunza katika maisha yangu na kimekuwa tunu kubwa hata kwa familia yangu, neno samahani na kupokea msamaha haraka unapoambiwa sorry. Neno sorry lina maana kubwa mno kuliko tunavyodhani, na hajawahi kuwa mshamba mtu yoyote anayesema sorry. Binadamu tunakosea na kuendelea kukosea ndiyo maumbile yetu, na ikitokea ukahisi kukosewa kisha ukaombwa msamaha na ukakataa, ujue wewe una kiburi ambacho sio sifa ya kibinadamu. Kiburi ni sifa ya uungu na sio yetu. Mja mwelevu ni yule anayesamehe ili umrahisishie Mungu kukusamehe wewe kwa madhambi yako. Kwangu yameisha na kukosea ndio ukamilifu wetu binadamu. Bado nitaendelea kukuona kama kijana potential na anayeweza kukua katika taaluma. Muhimu usikubali kujazwa ujinga na watu ambao maisha yashawashinda na ambao wapo mitaani kusema ya wenzao always. Wewe unayo maarufu na unazo content za kutosha bila kuwashirikisha waganga njawa huku Instagram. Tuendelee kuombeana heri na tusikubali kurithi maadui, kurithi marafiki wa marafiki zetu. Case closed. Yesha. Hayo ndiyo maneno ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara alivyoweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Langu jina ni Ise Edita Chualigo, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa zitakazojiri. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuwa miongoni mwa watu wanaopata taarifa zetu kwa urahisi na kwa uzuri kabisa. Na hii ni Uhondo TV.